Ebana, nataka nikupe hii ambayo nimeipata kutokea kwenye peji ya Avislegal Tanzania kwenye mtandao wao wa Instagram, ambapo wameposti kuhusiana na sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ambapo unaambiwa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ikiwa mwanamke umeolewa na mume wako hatoi matumizi ya familia, basi wewe kopa, alafu sheria itamwajibisha mume wako kulipa hilo deni. By the way, mimi sikuwaza kabisa kuhusiana na hili na wala nilikuwa sijawahi kufikiria kabisa, lakini nimeshuka kwenye upande wa comment nikakutana na baadhi ya watu ambao wamecomment, kila mmoja ambacho alichokuwa nacho cha kucomment kutoka moyoni, ambapo comment ya kwanza nilikutana na comment ya Rich, yeye alicomment akasema yeye akikopa mi naweka nyumba bondi na sepa. Mwingine akacomment akisema watoto wa mjini wanasema anaupiga mwingi. Mwingine akacomment akisema dear future wife, usije kujaribu hii tafadhali na usiseme sikukwambia. Mwingine akasema akope bila kujali kipato cha mume wake. Avislegal akajibu akasema kwamba atakopa kulingana na uhitaji, asipojali kipato itakula kwake. Ichukue hiyo kutokea Avislegal Tanzania na umeipata kupitia hapa EmTVNews. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa stori zaidi na matukio mbalimbali ya dunia, subscribe hapo chini kwenye YouTube channel yetu ya EmTVNews kwa jina hilo la Erasto Mashauri, ili uwe karibu na habari zetu na matukio yote ya dunia kutokea pande zote nne za dunia. I'm out.